Kule tunaenda mbele, sioni, na mimi ni mtabiri, sioni kitu ambacho kinaweza kutendeka kuzuia mapenzi ya Mwenyezi Mungu, sababu Mheshimiwa William Ruto ni kama ama Mungu amemuinulia mkono, amemwekelea mkono. Hiyo bedroom mmesikia tumegonga tukapita naye. Sasa tuko na kijana kutoka pale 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 katika roho, wa kijana kutoka UDA. Tunangoja nini? Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kiongozi wetu, tunampenda sana, na vile tunavyompenda, na akiwa baba wa taifa, baba wa taifa ako na responsibilities ya kuwa mzee, ya majukumu na yale mengine yote. Sisi kile tunamwambia tu, mzee, sasa umetufikisha pale, umetufikisha mwaka mmoja tu peke yake ndio umebaki, umelisha wazee na vijana wamefika pahali, na sababu sasa wamefika wakati wa kuoa, wacha wajipange, wajitafutie wachumba kujua vile wataenda mbele. Ndio sisi viongozi wa kule tumeungana sisi zote na Hustler Chief Hustler kujipanga kwenda mbele, na waomba tuingiane pamoja tuweze kujenga Kenya moja. So mzee wetu akienda retire, sababu ni tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka ujao, na sio mimi nasema, ni katiba. Katiba ndio imeandikwa na ni kisheria. Kuna doctrine inaitwa functus officio kisheria, ya kwamba mandate ya mtu inaweza kuexpire out of time ama kukamilisha majukumu yake. So mandate ya serikali ya Jubilee inaisha tarehe 9 mwezi wa 8. So designed watu hapa, kama mnataka kuishi kwa historia ama tuende mbele, na waomba tuende mbele zote pamoja, na najua kuna matumaini.